Na shangwe babu kubwa baada ya timu ya taifa Tanzania michuano ya AFCON 2019 kwa mara ya pili. Hebu tuzungumze kidogo na mashabiki ambao nimekuwa nao. Unajisikiaje kwa timu yako ya taifa Tanzania kufuzu michuano ya AFCON?
Cha kwanza niwapongeze Watanzania kwa kuja uwanja wa Taifa. Cha pili naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa kutupa fursa hii kuweza kufika salama vizuri na uwanja katika uwanja wa Taifa. Cha kwanza nawapongeza wachezaji wote, wamecheza kwa ushirikiano, walichokifanya ni kikubwa sana. Wamenipa furaha mpaka nimefurahi mpaka nimelia siku ya leo. Jamani, asanteni sana Watanzania. Asanteni wachezaji wetu. Shukrani za pekee zimwendee mchezaji wetu wa kimataifa. Mchezaji wetu wa kimataifa nadhani wote mnamjua. Tutaje kwa pamoja.
Kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja. Bwana.
Yaani kiukweli, kwanza kitu cha kwanza kilichonifurahisha cha kwanza kabisa kupata pointi 3 na kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani.
Viporo tunakula. Viporo. Kula na gaya vijana wangu wanakula.
Ila tu natoa angalizo kwa wachezaji wetu. Tumetuvuka hatua hii. Tunapokwenda tufanye vizuri kuliko hata tulivyofanya leo. Leo tumemaliza. Leo tumemaliza. Lakini tufanye vizuri kuliko yani zaidi ya hii.
Huko Misri.
Mmekuwa kila mara mkionekana kwenye TV mnakula viporo kwenye mechi za Simba. Kwenye michuano mmejiandaa vipi? Mtasafiri kwenda Misri?
Kikweli sisi tunajulikana serikali, tutakwenda Misri na timu yetu ya taifa.
Bila wasiwasi wote. Bila wasiwasi.
Mapema tu tunakula viporo vyetu.
Mtaenda na viporo vyenu Misri?